Leo pia kuna kati ya dhambi ambazo zinafanywa sana na watoto wa Mungu wanaokiri ujumbe wa Mungu ni dhambi ya uzinzi. Amri inasema usizini, na kati ya amri fupi ambazo zipo ni hiyo usizini. Haina maelezo mengi kama amri ya Sabato, lakini ni kati ya amri ambayo kweli tunabidi tuwe makini, tuwe makini sana. Sasa ninaomba tuweze kuangalia leo nabii inavyosema kuhusiana na uzinzi ambavyo inaila kanisa, lakini pia kila mmoja mmoja, na kama kuna dhambi inabidi tujitoe kwayo ni uzinzi, rafiki zangu. Uzinzi sio wa vijana, sio wazee, sio vijana, sio, narudia, sio vijana, sio wazee, kila mmoja, si wenye vyeo kanisani wala ambao hawana, wale wanakuwa tu wa kusugua viti, wowote hao wajue kabisa, wajue kabisa na tujue watoto wa Mungu ya kwamba hii ni dhambi tunapaswa kuweza kukaa nayo mbali kuliko kawaida. Hata wale wanaokiri kuwa kuitunza sabato ya Mungu wanaingia katika mtego huu, kwa sababu sisi tunavyotakiwa kuipeleka Injili. Kitabu cha Ufunuo 14:12 nasema hapa ndipo penye anasema hao wazishikao amri za Mungu. Amri za Mungu maana yake ni amri kwa ukamilifu wake. Yakobo 2:10 anasema atakayevunja moja basi amevunja zote. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuzishika zote. Kwa hiyo hatuwezi, na mtego uliopo kwa wengi wanaoshika Sabato ni kwamba wanaangalia sana hiyo Sabato alafu zingine wanavunja. Ndio unakuta mwingine yupo tayari tu siku Sabato lakini hawaheshimu wazazi, lakini ni mwizi. Lakini sasa leo tunaangalia amri hii ya usizini. Naomba tuangalie kama nilivyotoka kusema, tutaangalia katika testimony, katika Roho ya Unabii tunaangalia katika kitabu hapa kinaitwa tuangalie katika A Solemn Appeal ukurasa wake wa 141. Anasema hivi, anasema fornication and adultery are estimated by many professing Christians as sin which God winked at. Kwa hizi dhambi mbili, fornication ni uzinzi, adultery uasherati, ni kama uzinzi na uasherati, uzinzi na uasherati. Yaani wale wanafanya uzinzi wakiwa vijana, lakini wale pia ambao wanafanya dhambi hii wakiwa ndani ya familia zao, wakiwa ndani ya ndoa, ndani ya ndoa. Twende ukurasa wa 142, anasema but all. Sasa sikiliza kwa makini hapa, sikiliza kwa makini hapa ili uweze kuangalia hatari ambayo inatukumba kidogo tu uone uzito wa hii dhambi. Anasema but all who profess to keep the commandments of God are not possessing their bodies in sanctification and honor. Wale wanaokiri kuzitunza amri za Mungu, wanaojikubali kwamba wanakiri amri za Mungu, hawapo katika kuutunza mwili wao katika utakatifu, katika kutakaswa na kicho. Nasema they can have a powerful influence if they will be sanctified by the truth they profess. They profess be standing up on the relevant platform of eternal truth, keeping all God's commandments. Therefore, if they indulge in sin, sikiliza sasa, wale ambao wanakili imani, wanakili amri za Mungu katika ukamilifu wake, yani amri zote 10, anasema wakianguka katika dhambi, if they commit fornication and adultery, wakifanya uzinzi na uasherati, wakifanya uzinzi na uasherati, their crime is of tenfold greater magnitude than those I have preferred to who do not acknowledge the law of God. Hawa watu unaona, kuna wale wanaofanya uzinzi mara kwa mara, lakini hawako katika kukiri imani, hawako katika kukiri amri 10. Wale wanaokiri amri 10, na hapa tunalenga wale ambao wanaikubali na sabato ya Mungu, wanakubali hakuna Mungu ila Mungu Yehova peke yake, hakuna kutaja bure jina la Bwana na amri zote katika ukamilifu wake. Wakiingia katika uzinzi na uasherati, dhambi yao inakuwa na uzito mkubwa mara 10 zaidi ya wale ambao hawakili amri za Mungu, hawakili amri za Mungu. Hapa unatakiwa kuwa makini sana, kuwa makini sana kwa sababu kuna hatari hiyo, kuna hatari hiyo. Utaenda usome mwenyewe pia hapo ukurasa wa 141 na 42. Sasa naomba tuingie katika kitabu kingine cha pili hapa kidogo, alafu uweze kuona. Tunaangalia katika Testimonies mara moja, Testimonies on Sexual Behavior ukurasa wa 86, uone hatari ilivyo. Ndio hii inaitwa kama ni dhambi ya wana kanisa wa leo, dhambi ya wana kanisa wa leo, hii dhambi ya uzinzi. Anasema adultery as Christian sin, yaani ni dhambi ambayo imekubalika kama Wakristo wameikubali. Na hapa utakuja kuangalia ya kwamba ni hatari hatari sana kubwa sana. Wale wanaokili wakipelekwa katika Sabato, wakipelekwa katika kumwabudu Mungu, wanasema vizuri, lakini katika dhambi ya uzinzi bado wameanguka. Mungu atusaidie sana. Nimerudia kusema si vijana, si wazee, si wenye vyeo kanisani, si wale ambao hawana vyeo. Inasemekana kama ni dhambi ya watu wa leo. Anasema hivi, adultery is one of terrible sins of this age. Uasherati au uzinzi ni moja kati ya dhambi ambazo ni dhambi, yani ambazo ni zenye magnitude kubwa sana katika kizazi cha leo. Na kumbuka kimekusha kutuonyesha ya kwamba wale wanaokubali ukweli, wanaokubali kama Wakristo ndio wanaofanya hasa kwa asilimia kubwa. Tumekusha kuona hapo ya kwamba kunatakiwa uweze kuwa makini hapo, uweze kuwa makini. Kuna namna nyingine hapa ambayo wazazi hata ambao wapo katika makanisa leo wanaweza wakaingia katika jaribu hili. Tumesema ya kwamba kuna uwezekano au na ndio ilivyo kwamba hata wale wanaoenda kanisani dhambi wanaofanya ni hii, na wakati wengine wanafanya hata wakiwa katika makanisa. Na hiki ni kipande cha ambacho ni cha msingi, nataka niweze ni kukuonyesha hapa uweze kuona namna ambavyo hata tena vijana wawe makini sana, wawe makini sana, wawe makini sana. Hata watoto, hata wazazi wao wanatakiwa wawe makini makini kuliko kawaida. Naomba uweze kusikiliza. Nitakusomea hii paragrafu usikilize kile kinachofanyika makanisani leo kwa wale wanaokili kwa hata wa Adventista na wale wanakili kwa Wakristo. Hapa tunasoma hii shuhuda, usikilize. Usikilize. Kama walikuwa wamesinzia wazazi waweze kuamka. Vijana kama na nyie mlikuwa mmekusha kusinzia kwa kudhani ya kwamba ni jambo la kawaida, basi hakika hapa muweze kuwa makini sana, maana ni katika jaribu ambalo shetani anahitaji kuweza kupitia. Nasoma katika Testimony to the Churches gombo la pili, ukurasa wa 481 paragraph ya pili. Sikiliza, nasema tuna ujuzi wa jinsi shetani anavyofanya kazi na jinsi anavyofanikiwa katika hilo. Kutoka kwa kile ambacho nimeonyeshwa, amepumbaza akili za wazazi. Una asema wao hawashuku kwa haraka kwamba watoto wao wenyewe wanaweza kuwa na makosa na wenye dhambi. Baadhi ya watoto hawa hudai kuwa Wakristo na wazazi hulala. Unaona hiyo pointi? Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba tu kwa mtoto kujiita Mkristo na wewe ukadhani ni mtoto tu anaenda na mnaenda naye kanisani, lakini dhambi ya uzinzi inafanywa huko wanamkosea Mungu. Nasema na wazazi hulala, hawaogopi hatari wakati akili na miili ya watoto wao inaharibiwa. Anasema wazazi wengine hawajali hata kuweka watoto wao pamoja nao wanapokuwa katika nyumba za Mungu. Wasichana wadogo huhudhuria mikutano na kukaa kwenye viti vyao. Sikiliza kwa makini hapo sasa, eh? Wasichana wadogo, narudia, wasichana wadogo huhudhuria mikutano na kukaa kwenye viti vyao. Inaweza kuwa na wazazi wao, lakini mara nyingi hukaa wenyewe nyuma ya kanisa. Nyuma ya kanisa nini kinatokea? Asema wana tabia ya kutoa udhuru na kutoka nje ya kanisa. Wavulana wanaelewa hili na kwenda nje kabla au baada ya wasichana, na kisha wakati mkutano unafungwa wanaongozana nao kwenda nyumbani, wanaongozana nao kwenda nyumbani, makundi ya wasichana na wavulana wanaongozana kwenda nyumbani. Ehe, alafu anasema wazazi hawana busara katika hili, hawajui kinachoendelea. Tena visingizio vinafanywa vya kutembea na wavulana na wasichana hukusanyika katika uwanja wa maonyesho au mahali pengine pa faragha, na hapo michezo hucheza na kuwa na wakati wa hali ya juu bila jicho la uzoefu juu yao kuwaonya. Wanaiga wanaume na wanawake ambao ni watu wazima. Kwa wanaigaje wanaume na wanawake kwa watu wazima? Nini ambacho kinaongelewa wakati wa makanisa, wa watu wanavyotoka katika makanisa, kijana binti wanavyotoka katika makanisa huwa wanaongea nini, wanafanya nini? Hicho ni kitu kingine cha kuweza kuangalia. Wazazi tumesema na watoto waweze kukili ya kwamba hapa kuna jambo linakuwa halijakaa sawa. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo tunatakiwa tuweze kupingana nayo kwa asilimia kubwa kuliko kawaida. Kubwa kubwa kubwa. Anapoielezea hii dhambi mtumishi wa Mungu anasemaje? Mtumishi Paulo anasemaje kuhusiana na hii dhambi? Anasema hivi, anasema kuitofautisha na dhambi zingine zozote, wizi na dhambi nyingine yoyote. Dhambi zote zinapeleka mtu jehanamu, kumbuka hicho, lakini si dhambi zote zina magnitude sawa. Hicho ni kitu unabidi muweze kukumbuka. Si dhambi zote zina magnitude sawa, ila hata ile yenye magnitude ndogo inakupeleka jehanamu. Hiyo ni kitu kingine nitaka niongezee hapo, usije ukasahau kadhani dhambi zote eti zinalingana. Hakuna kitu kama hicho. Kuna kitu kama hicho. Wakorinto wa kwanza 6, tusome hiyo andiko. Anasema hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. 16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kitu kimoja ni kukumbushe, ikatokea hawa ambao hawaja kuwa katika ndoa wakiingia katika ndoa, kumbuka hapo wakiingia katika tendo au katika zinaa, tayari wamekusha kuoana katika muktadha wa kiroho, katika muunganiko. Maana wanaposema wawili watakuwa mwili mmoja, haimaanishi ataenda huko kuosha vyombo, anaenda huko kwa ajili ya tendo. Hiyo ndio inayosababisha ndoa. Manake sasa miunganiko hiyo inafanya kuwepo na ndoa nyingi ambazo Mungu anaona katika mwili, katika macho ya kiroho ya kwamba kuna ndoa nyingi ambazo watu hao wanaodhani kwa hawana ndoa, basi wanajikuta wanakosea. Wanapokuja kufunga ndoa zinazoonekana kwa macho, wanajikuta ya kwamba wamekusha kufunga maagano mengine. Na kitu kingine cha asili ni nini? Ya kwamba ikatokea upande wa pili ukiwa na nguvu hata za giza kwa zinaa hizo zinazofanyika, basi huo upande wa mwingine huathiriwa na hizo nguvu za giza. Na ni kati ya kitu. Kwa hiyo hapa ni maagano yanafanyika. Kwa hiyo shetani huhitaji maagano haya yafanyike. Ndio maana ni dhambi katika hiyo testimony on sexual behavior inasema kwamba ni dhambi ya kutisha uzinzi, dhambi ya kutisha sana, dhambi ya kutisha sana. Kwa hiyo anasema au sasa mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. 18 anasema ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, juu ya mwili wake mwenyewe. Kazi ni ya kwako, kazi ni ya kwangu, kuweza kuona kwamba tunafanya matengenezo katika kuzishika amri za Mungu katika utimilifu wake. Inaonekana kama ni nzito, inaonekana kama ni vigumu kuweza kuchukuliana na hili swala, lakini ngoja tukusome mafungu mawili yatakavyotupa authority na nguvu ya kuweza kuona kwamba tunaweza kushinda tamaa zote, tunaweza kushinda majaribu yote. Anasema kwanza kabisa, anasema katika kitabu cha Yohana 5 mstari wake wa 3, anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amri zake si nzito. Yeye mwenyewe amekwisha kutuelekeza Kwamba tunaweza, ila ni katika yeye hatutiaye nguvu, kama katika Wafilipi alipokwisha kusema Paulo. Kwa hiyo Kristo na atusaidie, Kristo na atuongoze ili tusije tukamboa Mungu, tukamuudhi yeye, tukizidi kushika na Biblia zetu kwenda hata makanisani sana sana, wakati huko nako tunaenda kufanya dhambi ya zinaa, kuvunja amri, tukishika amri moja na kuvunja nyingine tena kwa makusudi wakati mwingine, na tuweze kuwa makini sana, tuweze kuwa makini sana katika hayo, na Kristo Bwana wetu na Yehova Mungu wetu waweze kuwa pamoja nasi na kutuongoza hata mwisho, kwa jina la Kristo Yesu.